Lakini akajibiwa vizuri kabisa na kocha wa Sofapaka. Timu zote mbili, Jumamosi safi kabisa, Jumamosi nzuri kabisa, timu zote mbili. Zungumzia mechi ligi kuu taifa Kenya, KCB ikawa timu ya kwanza kuweza kukanyaga uwanja huu wa Ruaraka. Mwisho wa siku Sofapaka akafuata nyuma kuhakikisha kwamba hapa Zedekiah Zico Otieno, jeshi la kwake lile lile ambalo liliweza kuipiga Bandari likaanza. Mwamuzi Israel Mpaima katikati ya duara akahakikisha kwamba vijana wako sawa. Kenny Odhiambo mabadiliko matano, Aigba goalkeeper akawa mabadiliko la kwanza baada ya kulambishwa kadi nyekundu dhidi ya Nairobi City Stars mechi iliyotangulia. Hapa ikawa ni kuamsha mizuka, ni kuamsha amsha kipenga cha Israel Mpaima kaashira kwamba Ngarambe inaanza na mubashara hapa, wakaanza kuweza kusukuma ngoma kabisa vijana wa Sofapaka angalau kuweza kutafuta bola mapema. KCB vile vile wakaweza kufanya hivyo, ikawa nafasi nzuri kabisa, ikalengetwa kule, hatari, ikapigwa shoot, lakini mwisho wa goalkeeper akainama chini, Kevin Omondi akalala chala, kaudaka mpira ule. Jaribio la kwanza kabisa likawa linaangukia vijana wa KCB hapa, lakini kipa huyo ambaye amechukua nafasi ya kwanza baada ya Aigba Mpara kuweza kupewa kadi nyekundu akacheza vizuri kabisa. Ngarambe ikawa nzito zaidi ya uzito wa kwake hapa. KCB wakafanya masihara, akaingia Lawrence Juma pale akamgeuza vizuri kabisa Brian Denga pamoja na Harun Thomas, funga goli zuri kabisa. Shuti ambalo alipiga hapa Lawrence Juma likamwacha Joseph Ochuka Okoth, kipa huyo na nahodha wa KCB, akipiga mbezi, akiangalia nyuma, nyavu zile zilizounganishwa kwa pamoja zikakitwa kwenye michuano mitatu zinatekeseka. Goli ambalo naweza nikasema linaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu ligi kuu hapa nchini, goli ambalo litakuwa linawania tuzo la goli bora la msimu. Lawrence Juma akawaweka vijana wa Sofapaka kileleni. KCB hapa wakajaribu kupiga mashuti ya mbali kama walivyoanza kipindi cha kwanza, mashuti akapigwa kipindi cha pili, akapiga Vincent Wasambo, lakini mwisho wa siku mambo yakawa mazito kabisa kwa vijana hawa wa KCB, angalau kuweza kucheka na nyavu, kwa sababu mashuti ambayo alikuwa anapiga kwa kweli yalikuwa mashuti ambayo goalkeeper Kevin Omondi asingemakinika, basi hapa kijana huyu Kevin Wasambo angekuwa anaweka vijana wa Zedekiah Zico ndani ya mechi. Lakini hapa Kevin Omondi akadhihirishia ulimwengu wa soka kwamba yeye mwenyewe ni imara kabisa pale kwenye mlango. Kwa mara nyingine tena akaweza kumnyima Vincent Wasambo nafasi, yeye tu ana kwa ana pale mchezaji Vincent Wasambo na Kevin Omondi, lakini Kevin Omondi pale kwa kutumia tajriba na uzoefu na umakini pale kwenye lango, basi ikawa kazi rahisi na hafifu. Kennedy Odhiambo, kocha huyu anajua kwamba shughuli pevu kabisa vijana wa Sofapaka, akachukua mchezaji huyu mwita Lawrence Juma tena kwa mara nyingine, kwa mara ya pili akamuona mchezaji goalkeeper Joseph Ochuka yuko katika himaya ambayo sio ya kwake, akaweka tu pale kitu kikagonga ndakaka kile kikarejea uwanjani. Hapa Lawrence Juma alichokifanya kipindi cha kwanza alikuwa anataka kukifanya chicho hicho, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba anaye ramba asali basi yeye tamani kuweza kuchonga mzinga. Hapa Lawrence Juma alikuwa tamani kuchonga mzinga, lakini ndakaka ile ikamkatalia, akaambiwa salia tu na kuweza kuilamba asali. Dakika 90 zikakatika, dakika 90 kutoka Ruaraka zikamegeka. Goli moja la Lawrence Juma likaupatia ama likawapatia Sofapaka ushindi wa tano mechi 18 za ligi kuu hapa nchini Kenya. Alama tatu nzuri kabisa moja kwa moja. Mwisho wa siku kutoka Ruaraka, KCB 0 Sofapaka goli 1.